الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. Tunaendelea na maneno ya Mwenyezi Mungu baada ya ile aya ya Mwenyezi Mungu ya Bihari ambayo tumeizungumza na tukaisoma zile dalili zake na istimbati za wanawachuoni katika ile Bihari. Sasa leo tuendelea Mwenyezi Mungu aliposema innal ladhina, hakika watu ambao kwamba yuhadduna Allaha wa rasula, wanampinga Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwanza Mungu asema hawa kubitu, wamelaaniwa hawa. Kama kubita alladhina min qablihim, kama walivyolaaniwa wale waliokuwa kabla yao. Waqad anzalna ayatin bayyinatin, hakika tumeteremsha sisi, na hali ya kuwa tumeteremsha sisi ni shahidi zilizokuwa wazi. Walilkafirina adhabun muhinu, na wana makafiri adhabu yenye kutia unyonge. Adhabu hiyo ni yauma yab'athuhumullahu, ni siku ambayo atawafufua wao Mwenyezi Mungu jami'an, hali ya kuwa wote. Sasa fayunabbiuhum bima amilu, atawapa habari wao kwa yale ambayo kwamba wameyafanya katika hii dunia. Ahsahu Allahu, ameyadhibiti mambo hayo Mwenyezi Mungu, hayo matendo yao ambayo wameyafanya katika ulimwengu. Wanasuhu, nao wameyasahau. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu shahidun, ni mwenye kushuhudia. Daya, innal ladhina yuhadduna, hakika wale watu ambao yuhadduna, wanampinga Mungu, ay yukhalifuna Allah, wanamkhilifu Mwenyezi Mungu, kwa maana wanaenda kinyume na Mungu, wa rasulahu, na mtume wake. Basi hawa Mungu asema hawa kubitu, ay udhillu, wamedhalilishwa hawa. Kama kubita alladhina min qablihim, kama walivyolaaniwa au kama walivyodhalilishwa watu waliokuwa kabla yao. Fi mukhalafatihim rusulahum, katika kule kukhilifiana kwao na mtume sallallahu alaihi wasallam, kule kukhilifiana kwao na mitume yao. Wakad anzalna ayatin, na hali ya kuwa tumeteremsha sisi ni shahidi nyingi, bayinatin, zilizokuwa wazi, ay dalatin ala sidqi rasuli, zenye kujulisha juu ya ukweli wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Walilkafirina, Mungu asema wana watu makafiri, bil ayat, kwa hizi ni shahidi, adhabun muhinun, wana adhabu yenye kutia unyonge. Maana yake makafiri wana adhabu yenye kutia unyonge wakati gani? Dhu ihanatin, adhabu yenye kutia unyonge wakati gani? Ndiyo yauma yab'athuhumullahu, siku ambayo yab'athuhumullahu jami'an, atawafufua Mwenyezi Mungu wao hali ya kuwa wote. Sasa hapa fayunabbiuhum bima amilu, atawapa habari wao Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo kwamba wameyafanya katika hiyo dunia. Ahsahu Allahu, ameyadhibiti Mwenyezi Mungu mambo hayo au matendo hayo ambayo wameyafanya, lakini na wao wanasuhu na hali ya kuwa wameyasahau. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mwenye kushuhudia. Tuko pamoja?
Haya, turudini hapo nyuma hapo, innal ladhina yuhaduna Allah wa rasulahu, tushapaona hapo aliposema Mungu innal ladhina yuhaduna Allah, hakika wale watu ambao wanaompinga Mwenyezi Mungu au wanaomkhilifu Mwenyezi Mungu wa rasulahu, na mtume wake. Hadhihi al-ayatu nazalat fi ahli Makkah, asema aya hii ilishuka kwa watu wa Maka amal ahzab, ule mwaka wa Ahzab ule. Hina aradu, zama walipotaka hao atahazuba, kujifanya vikosi, ala rasulillahi, juu ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ashabi, na maswahaba zake. Wakana fi sanati rabia, ilikuwa hiyo ni katika mwaka wa 4. Wakila, lakini kwa semo fi sanati alkhamisa, ni katika mwaka wa 5. Lakini wal maqsudu minha, maqsudu ya aya hii yote asema ni tasliyatu rasulillahi, ni kumliwaza mtume sallallahu alaihi wasallam, wa bisharatihi, na kule kumbashiria kwake mtume, bi anna a'daahum, kwa kuwa wale maadui zao, almutahazzibina, wale wenye kujifanya wenye kufanya vikosi wale, alqadimina alaihim, wenye kufika juu lao, yuqbatuna, hawa wanaangamizwa au wanalaaniwa. Dhahir. Wayudhalluna, na wanadhalilishwa hao. Wayufarraqu jam'uhum, asema pia unafarikishwa ule umoja wao. Sasa kwa hali hiyo, fala takhshaw ba'sahum, usiogope basi vile vita vyao. Kwa hiyo imekuja aya hii kumliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulu aliposema msanifu, aliposema Mungu msanifu hapo yukhalifuna Allah, msharh huyu wal maqsudu minha, asema yenye kusudiwa, yenye kukusudiwa sasa katika aya hii dhahir, hii ni tasliyatu rasulillahi, ni kumliwaza mtume sallallahu alaihi wasallam. Si Mungu asema kubitu kama kubita alladhina min qablihim, si ndio hivyo? Sasa hii ilikuwa ni taslia ya kumliwaza mtume pia wa bisharati, na kumpa bishara mtume bi anna tasliyatu rasulillahi ni kumliwaza mtume sallallahu alaihi wasallam wa bisharatuhu dhahir, asema na kumbashiria mtume bi anna a'daahum, kwa kuwa wale maadui zao, almutahazzibina, wale wenye kujitenga, wale wenye kujifanya vikosi, wale alqadimina alaihim, wenye kufika juu lao, hao yukbatuna. Dhahiri hapo asema hao wanaangamizwa hao, wayudhalluna, na wanadhalilishwa, wayufarraqu jam'uhum, na pia utafarikishwa ule umoja wao, jinsi walivyokuwa wamejitenga wamejiweka kikosi, asema wale watadhalilishwa na utafarikishwa ule umoja wao. Sasa kwa kule kukusanyika kwao, Mungu amwambia mtume wake, basi fala takhshau ba'sahum, usiogope vile vita vyao. Dhahir. Kauluhu, aliposema kwake yukhalifuna Allah ay yuadunahu. Dhahir hapo yuadunahu, wanamfanyia uadui yeye Mungu wa rasulahu, na mtume wake. Kwa hiyo fasumia almuhaddatu mukhalafatan, imeitwa almuhadda kwamba ni mukhalafa, maana yake muhaddas ndiye mtu ambaye ameenda kinyume. Kwa hiyo imeitwa almuhadda kwamba ni mukhalafatan lianna almuhaddata, kwa kuwa yule mwenye kupinga antakuna fi haddin, anakuwa huyo katika mpaka ambao yukhalifu hadda sahibi, anakhilifiana au anakwenda kinyume na mpaka wa yule rafiki yako. Wa kinaya tu. Dhahir.
Fasumia almuhaddatu, asema imeitwa almuhadda mukhalafatan, kwamba ni mukhalafa. Lianna almuhaddata, kwa ile muhaddata ile, antakuna fi haddin yukhalifu hadda sahibika. Tuko moja mpaka hapo. Asema ni kuwa katika mpaka ambao anakwenda kinyume na mpaka wa mwenzio. Kwa kinaya tu, hiyo ni kinaya. Maana yake tunazungumzia kule kwamba wanampinga Mungu au wanakhilifiana. Kukhilifiana ni kule kwenda kinyume na yale matakwa ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ameleta maamrisho haya na nyinyi mkaenda kinyume vyake. Sasa imekuja kama vile kinaya hapa. Dhahiri. Sasa Mungu asema qauluhu kubitu ay yukbatu, hawa wataangamizwa hawa. Lakini waubira bil madhi, simesema kubitu kana kwamba tayari washaangamizwa. Lakini sasa waubira bil madhi litahaqquqi al-wuqu'i, imetafsiriwa ile kwa jengo la madhi, lakini kwa kule kuthibitishwa kule kutoka kwake kwamba ile ni hakika tu litatuka, ndio maana ikaja kwa jengo la madhi. Dhahiri. Lianna hadhihi al-ayata, kwa kuwa aya hii nazalat qabla qudumihim, ilishuka kabla ya kule kufika kwao. Sasa kaulu udhillu wa kila maanahu, asema maanahu uhliku, hao wameangamizwa. Wakila kwa sema ukhidhu, wamepatilizwa. Wakila kwa sema audhibu, wameadhibiwa. Wakila kwa sema lu'inu, wamelaaniwa. Wakila kwa semwa ughidhu, wametiwa uchungu hao. Maana yake waifasile kubitu ile. Kwa hiyo ni hivyo utakavyoipeleka tu, umepeleka kwa maana wamelaaniwa au wameangamizwa. Lakini asema wakuluha mutaqaribatu fil maana, yote hayo ni yenye kukurubia katika maana, maana yake maana zake zimekurubiana. Kwa hiyo ni tafsiri mojawapo utakapoichagua itakuwa imekwenda na maana hayo. Dhahir. Kauluhu aliposema msanifu fi mukhalafatihim, katika kule kukhilifiana kwao au kule kukhilifu kwao, ay bisababiha, ndio ni kwa sababu ya kule kupinga kule. Kauluhu waqad anzalna ila akhir, asema ni jumlatun halia min alwawi fi kubitu, maana yake sikuna kule kubitu, sikuna ile wao ya dhamiri kubitu, kwa maana wamelaaniwa. Alafu waqad anzalna, hiyo jumla nzima imekuja kuielezea nini? Dhamiri hiyo, si ndio? Na dhamiri siku zote ni nini? Ni maarifa. Kwa hiyo dhamiri ikiwa ni maarifa, sasa ikiwa jumla nzima hii yawa ni hali. Sasa tushazungumzia hizi kanuni kwamba jumla nzima ikija ielezea maarifa inakuwa ni hali, ielezea nakra inakuwa nini? Ni naatu. Kwa hiyo hapo wakad anzalna ila akhiri, asema mpaka mwisho. Hii yote asema ni jumlatul halia minaliwawi fi kubitu, ile dhamiri kubitu, wamelaaniwa hao. Sasa ile wao, sasa ile dhamiri ile ndio imekuwa sasa hii ni hali kwa kuchunga ile wao ile, kwa sababu wao ni maarifa. Sawa, tuko pamoja? Sasa hapa Mungu aliposema kwamba tumeanza innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim, haya wakad anzalna ayatin bayinatin, kama vile maneno hayaungani. Kwa hiyo pana kitu kinaitwa mu'taridha hapa, maneno yameingia kati kidogo. Manake ilitaka ije sasa hivi kwamba aliposema kwamba kubitu kama kubita alladhina min qablihim, kisha walil kafirina adhabu muhin. Kwa hiyo wakad anzalna ayatin bayinatin, katika akwali za maulama kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaitwa mu'taridha. Dhahir, tuko pamoja? Wakad anzalna, hali ya kuwa sisi tumeteremsha ayati ni shahidi, bayinatin, zilizokuwa wazi, ay adalatin, zenye kujulisha ala sidiki rasuli, Juu ya ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhahir aliposema yauma yab'athuhum, amesema ni dharfu limuhini, tuko pamoja, au liadhabi au limahdhufin takdiru udhkuru. Maana yake tuzungumzia hiyo kwamba walilkafirina adhabu muhinu, kisha ikaja yauma. Yauma ni dharfu, si ndivyo? Na kama ni dharfu lazima kupatikane maamuli wake, amili wake, si umeelewa vizuri? Sasa amili wake hapa nini? Asema ni ile dharfu, umeelewa? Ile dharfu yake, ile amili yake ni dharfu limuhini au liadhabu, maana yake muhini ndio amili yake. Si unaeleweka vizuri hapo? Tuko pamoja? Sasa tukisema walilkafirina adhabu muhinu, wana makafiri adhabu yenye kutia unyonge. Wakati gani? Hiyo yauma. Sasa wana adhabu yauma yab'athumullahu, hiyo siku ambayo atawafufua wao Mwenyezi Mungu jamian, hali ya kuwa wote. Ndio maana tukisema hiyo yauma hii itakuwa sasa nini? Ni dharfu ambayo ya adhabun au ya muhinu au ya udhkuru, si ndivyo? Wadhkuru yauma, kumbukeni siku ambayo. Kwa hiyo yauma hapa umepata kwamba ni mafulu fihi huyo, ambao kwamba amili wake hiyo sasa ni muhinu au ni adhabu. Tuko pamoja? Asema kaulu jami'an bihaithu la yabqa ahadun, asema hatubaki mtu yoyote ghairu mabu'uthin, ambaye si mwenye kufufuliwa. Maana yake Mungu anasema kwamba siku ambayo tutawafufua hali ya kuwa wote, ina maana hakuna atakayebaki, kila mtu atafufuliwa. Sawa? Awil maana mujtamiina fi halatin wahidati, au maana yake hali ya kuwa ni wenye kusimama katika hali moja siku ya Kiyama. Hakuna mfalme hapo, hakuna nani, wote wamesimamishwa katika mahshar, hali ya kuwa wote wako uchi, tena ni ghurla, hawakwenda jando. Mtume asema utafufuliwa umati wangu hufatan uratan ghurla, utafufuliwa umati wangu wale hakuwa hufatan, wako miguu wazi, tena uratan, wako uchi, tena ghurla, hali ya kuwa si wenye kwenda jando. Mama Aisha muuliza Mtume, vipi siku hiyo kuna baba, kuna mtoto, kuna mama? Mtume akamwambia kutokana na uzito wa siku hiyo mtu hatajishughulisha kumwangalia mwenzie kaumbwaje, jinsi hali ilivyokuwa ngumu. Mungu atuhifadhi kwa kweli. Hali ngumu, hali nzito ambayo ina vituko vingi sana, kiasi ambacho kwamba Sina Jibril alimwambia Mtume habari za Kiyama, akasema kwani mimi si nimesamehewa? Asema kutoka na uzito huo utajisahau kama umesamehewa madhambi yako. Jinsi ilivyokuwa hali ngumu, ndugu zangu. Sasa fayunabbiuhum bima amilu, Mungu atawapa habari wao bima amilu, kwa yale ambao wameyafanya, ay min alqabaihi, katika yale mabaya yale, imma bibayani suduriha, ima ni kuweka wazi kuyadhihirisha yale waliokuwa wameficha katika vifua vyao, minhum, katika wao, au bitaswiriha, au yale mabaya kuyafanya sura, bisuratin qabihatin hailatin, kwa sura iliyokuwa mbaya, tena hailatin, sura yenye kufedhehesha, yenye kufadhaisha. Siku ya Kiyama yale matendo yako mabaya Mungu atatengeneza jisura mbaya kweli kweli. Watu wamefufuliwa katika mahshari, kuna jitu la kufuata na sura mbaya, walishunga ondoka, ondoka, ondoka. Ni yale amali zako mbaya zile. Sasa hujakaa sawa, la kuja kukurukia linakaa hapa mgongoni hapa. Amali zako mbaya zimetengenezwa sura mbaya, sasa lile litakurukia litakaa huku mgongoni huku. Watu wanakwenda mahshari wabeba mizigo ya madhambi, mtu ameinama kwa mzigo ule jinsi ulivyomwelemea. Mungu asema man arada anhu fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra, tena khalidina fihi wa sa'a lahum yawma alqiyamati himla. Umeelewa? Man arada anhu, yote ambaye ametoa mgongo, fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra, hakika yeye atabeba siku ya Kiyama mzigo wa madhambi. Ule mzigo utautwishwa, utakaa kwenye mgongo wako, Utakwenda nao katika mahshar. Mzigo umekuelemea, umeinama, yani utafikiria chambo cha almarhumu Sheikh Muallim asema, utafikiria ni watu wenda kutalii kwenye mlima Kilimanjaro, jinsi wamejibeki maji madhambi mtu ambaye ameyafanya katika hii dunia. Na yule mtu ambaye amefanya amali nzuri ni mtu ambaye sasa huyu itakuja sura nzuri, matendo mazuri, itampendezea, atakwenda nayo katika mahshar. Right. Fayunabbiuhum bima amilu, fayunabbiuhum bima amilu, Mungu asema atawapa habari wao kutokana na yale ambayo kwamba wameyafanya, ay min alqabaihi, katika yale mabaya yale, imma bibayani suduriha, ima ni kuweka wazi kuyadhihirisha yale ambayo yamefichikana katika vifua vyao, minhum, katika wao, au bitaswiriha, au kwa kuyafanya sura yale matendo yao, bisuratin kabihatin, kwa sura iliyokuwa mbaya tena haila yenye kufadhaisha, ala ruusi alashhadi, juu ya vichwa vya mashahidi, tena tahjilan lahum, wa kuemewa wao, wa kuemewa wao mno, wa tashhiran lihalihim, na kule nasema kule kufadhaika kule kutangaa ule uovu wa hali yao, ule kutangaa uovu wa hali yao kule. Bye. Sasa aliposema ahsahu Allah, Mungu amedhibiti yote ambao wakiyafanya wanadamu. Ay lam yafutu minhu shay'un, hakikumfutu yeye Mungu kitu chochote. Amali yako uliyoifanya yote Mungu ameidhibiti mpaka siku ya Kiyama utapewa kitabu usema, mali hadha alkitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kila kitu nimekidhibiti. Angalia, hata hili dogo pia limeandikwa, limeandikwa. Lakini madhambi hayo umefanya baya, nenda mahala kichochoroni ukaonekana huonekani, Mungu amedhibiti hayo. Lakini yote hayo yanafutwa na tauba. Ukitubia kwa Mungu, faman taba ila Allahi taubatan nasuha ansa Allahu jawariha. Mungu atasahaulisha vile viungo vyake vile, manake viungo zitakwenda kumshuhudia mwanadamu, macho atakushuhudia. Sasa umetubia kwa Mungu, vile viungo vitakushuhudia, vitasahau, Mungu atavisahaulisha mpaka vipande vya ardhi, ile sehemu ambayo umefanya uchafu pile imethibiti hapa, siku ya Kiyama itakutolea ushahidi, mimi mikanjuni au mimi sehemu pale kwenye mti, huyu bwana amekuja amefanya uchafu na mtu fulani. Hayo ni matendo ambayo tutashuhudiliwa na viungo. Siku ambayo itazungumza ardhi habari zake, bi anna rabbaka auha laha. Kwa hiyo kutubia kwa Mungu ndio solution kubwa mbele ya Allah, na tukizingatia sisi tuko katika fungu la maghfira, turejee kwa Mwenyezi Mungu. Tuna madhambi mengi ambayo tumeyafanya katika ulimwengu, na Mungu yuko tayari kutusamehe madhambi yetu. Dhai ahsahu Allah, na mwenezi wasemaje bwana? Mzee wa tetemeko. Mungu atatusamehe madhambi.
Amina inshallah.
Mtume asema kullukum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, nyote nyinyi ni wenye kufanya makosa usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba, na mimi ninasamehe madhambi, fastaghfiruni aghfir lakum. Si chochote tumeshaupata huko, turejeni kwa Mungu. Mungu yuko tayari kutukubali madhambi yetu, kutupokea msamaha wetu, na inshallah Mungu atatuingiza peponi kwa rehema zake. Manake amali sio kwamba ndio itakayokuingiza peponi. Kitakachokuingiza peponi ni nini? Ni rehema za Mungu. Ndio maana Mtume anasema haitomwokoa mmoja wenu amali yake. Maswahaba akamwambia wala anta ya Rasulullah, hata wewe Mtume wa Mungu asema wala ana ila ayataghammadani Allahu birahmatihi, ila atakapoeneza Mungu rehema zake na msamaha wake ndipo Mungu ataniingiza peponi. Lakini kwa amali uingii peponi.
Twatekeleza ada kwamba Mungu ameamrisha jambo twalifanya. Kwa hiyo huruma ya Mungu ndio atatuingiza peponi. Sasa lakini isije ukasema Mungu anatuingiza peponi kwa rehema zake, ukapeteka kwamba mimi sifanyi ibada bwana, Mungu anatuingiza kwa rehema nani? Peponi. Sasa wewe uliofanya ibada na mtu ambaye hakufanya ibada mbele ya Mungu, atakayemwonea huruma nani hapo Mungu? Mwenye kufanya ibada. Sasa turejeni kwa Mungu, tufanyeni ibada na Mungu insha Allah atatuingiza peponi kwa rehema zake. Ndio ile. Kwa hiyo ahsahu Allahu, ameadhibiti Mwenyezi Mungu, ay lam yafuthu minhu shay'un, hakikumfutu yeye Mungu chochote, bali isipokuwa ahata, ameyazunguka bijamii ma sadara min khalqihi, yote ambayo yamepatikana katika viumbe wake. Qawluhu wa nasuhu ay halu min almaf'uli, ahsahu ile ahsahu Allahu ile yeye ni maf'uli. Kwa hiyo ile wanasuhu asema ile ni hali ya nani? Ya ile mafuuli ahsahu. Umeelewa vizuri? Wal maana, asema maana dhahalu anhu, wameghafilika likathratihi, kwa ule wingi wa matendo yao, au tahawunihim bihi, au kwa kule kunyongesha kwao hayo matendo yao, hakuna jambo la kawaida, au watiqadihim, ndivyo, na kuitikadi kwao, kuitikadi nini? Alla hisaba alaihi, kwamba hapana hesabu sisi. Sasa yote ambayo wameyafanya Mungu ameyadhibiti.
Dhahir.
Tuko pamoja? Qauluhu ma yakunu min najwa thalathatin, asema haiwi, haipatikani faragha ya watu watatu, haipatikani faragha ya watu watatu. Hapa pana istinafu, pana istinafu, maana ya kwanza yanaanza, maana yake ni masuku lilbayani, ni kuchukua kule kuweka wazi kwamba anna ilmahu wasi'a kulla shay'in, hakika elimu yake Mungu imekienea kila kitu. Sasa hiyo wayakunu, hii sio fi'il mudhari naqis, tunaitafsiri kwamba ni tamu hivi, manake ma yakunu min najwa, sivyo, haipatikani faragha ya watu watatu. Kwa hiyo wayakunu itakuwa ni tama, wa min najwa pale itakuwa ndio faili wa ndio faili yake, sivyo, biziadati mim, kwa kuzidisha ile mim. Sasa wanajwa, ile najwa masdar ni masdari, maanahu atahaddathu sirra, ndio hivyo, kuzungumza kwa siri. Ma yakunu min najwa, haiwi siri ya watu watatu. Kwa hiyo wa idafatuha ila thalathati min idafati almasdari ila fa'ilihi, manake masdari si yadhufia fa'ilu. Kwa hiyo tuliposema kwamba ma yakunu min najwa thalathatin, ile thalathatin najwa si masdari, kwa hiyo thalathati si mudhafu ilayhi, haiwi faragha ya watu watatu. Ile faragha ya watu watatu ni kwamba masdari imedhufia fa'ili, si ndio hivyo?
Hawa watu watatu maana ndo wanazungumza
Ndio anazungumza faragha. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo imedhufia fa'ili. Kwa hiyo haiwi faragha ya watu watatu illa huwa rabi'uhum, isipokuwa yeye Mungu ni wanne wao. Al-istithna'u fi hadha, asema kuvuliwa katika msemo huu, wa ma ba'dahu, na ule uliokuwa baada yake msemo huu, maanake unakuja huko mbele, mufarrahu, huwa ni mufarrahu waqi'un fi mawdhi nasbi ala alhali, yenye kutoka katika mahali pa fatha itakuwa ni hali. Maanake ma yakunu min najwa thalathati illa huwa huwa, kisha ikaja rabi'uhum, imefuata vitenda kazi vya irabu hapa, tumelala illa huwa rabi'uhum, ila yeye Mungu ni wanne wao. Kwa hiyo huwa si mubtada, rabi'uhum ndio habari yake, maana yake imekuja illa huwa rabi'uhum. Kwa hiyo hii asema imekuja katika msemo uliokuwa huu hapa, ule uliokuwa baada yake mufarrahun, ambao ni waqi'un fi mawdhi nasbi ala alhali, yenye kutoka katika mahali pa fataa itakuwa ni hali. Sasa Wal maana, asma maana ma yujadu shay'un, hakipatikani kitu min hadhihi al-ashyai, katika vitu hivi, illa fi hali min hadhihi al-ahwali, ila ni katika hali miongoni mwa hali hizi. Haiwi faragha ya watu watatu isipokuwa Mungu ni wanne wao. Ina maana haipatikani hali yoyote katika hali yoyote isipokuwa kutapatikana hali yoyote. Hali hizi ndio zinazozunguka katika mzunguko wake. Tuko pamoja? Sasa wahusu thalathatu, imehusishwa ile thalatha, wal khamsatu na khamsa bidhikri, kwa kule kutajwa, imma li anna Allah witrun, ima kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, yuhibbu alwitra, anapenda umoja. Maana yake ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum, sivyo? Kwa hiyo kuna tatu hapa na tano. Naeleweka sijui? Wa husu thalathatu, na imehusiwa ile thalatha, wal khamsatu na khamsa bidhikri, kwa kutajwa. Mbona hakutaja kwamba ile itakuwa ni wanne au itakuwa ni wasita, sivyo? Ikatajwa kwamba wa husu thalathatu wal khamsatu bidhikri imma li anna Allah witrun, ima itakuwa haki ya Mwenyezi Mungu ni witri. Maana yake Mungu ni mmoja, yuhibbul witra, anapenda umoja. Kwa hiyo fala adal fardu ashrafu min az-zawji, ile idadi ile ya mufradu ni ashrafu min az-zawji, ni tukufu zaidi kuliko zauji, shufa hiyo. Tuko pamoja? Kwa hiyo al-mufrad itakuwa ni witri, ashrafu ni bora min az-zawji kuliko, au li anna qauman min al-munafiqina, au kwamba hakika watu katika wanafiki kanu yatahallaquna litanaji, walikuwa hawa ni wenye kufanya mzunguko kwa kule kuzungumza faragha, wamefanya halqi ile ule mzunguko ikawa nazungumza faragha. Wakanu bihadha aladadi ziyadatan, na walikuwa kwa idadi hii ni wenye kuzidi vile ihtifai, katika kule kufichikana kwake. Ndipo fanazalatil ayatu bisifati halihim, ikashuka aya kwa kule kuisifu ile hali yao. Tuko pamoja hapo? Qawlu biilmihi ay wa sam'ihi wa basarihi wa mutaalliq bihim, yenye kufungamana na wao. Kudratuhu ni kule kuweza kwake Mungu, wa iradatu na kutaka kwake Mungu. Wali ahli llahi almuqarrabina, na watu wa Mungu almuqarrabina, wenye kukurubishwa. Fi sirri ma'iyya, fi sirri ma'iyyati, katika ule usiri wa pamoja au usiri wa kuhusubiana. Mushahadatu, ni wenye kuushuhudilia. Watajalliyatun, na ni wenye kuwekwa wazi. Wa muqamatun, na ni wenye kusimamishwa. Basi yadhuquha man shariba min masharibihim, asema yadhuquha, anaonja basi kwa yote hayo tuliyozungumza, man shariba, yule ambaye amekunywa, min masharibihim, katika yale manywa yao. Hapa Mungu anawasifu huyu Jalalu anawaelezea wale watu ambao wacha Mungu, wale wacha Mungu ambao ni mukarabina wale. Nimesema asema hasanatu, ule msemo mnasemaje ule? Hasanatul abrari sayiatul muqarrabin, mazuri ya watu wema yanakuwa ni movu kwa wale mukarabina. Kwa hiyo mukarabina ni wale ambao ni wacha Mungu, ambao Mwenyezi Mungu hawa amewachagua kwa ule ucha Mungu wao mpaka wanafanya mambo ambayo yanakhilifu kanuni. Naweza akafanya jambo la mtu akaja hapa akashindwa kuswali, sasa msikiti mzima umejaa najisi huko, lakini sisi hatuoni. Ittaqu firasata almu'min fa innahu nurillahi. Hao ndio wacha Mungu. Anaweza akaswali adhuhuri hapa akaenda kuswali asri Makkah Mukarrama, si ndivyo? Mtu ajikurubishi bwana, ila mimi nakuwa ni sam'ahu, si ndivyo? Yasma'u bihi. Jamani, tuko pamoja hapo.
Sasa qulu wala adna min dhalika, wala adna min dhalika, au mnaenda mbali? Hatuadhini basi. Kwa hiyo tutakomesha hapa, wala adna min dhalika min al-adad al-madhkuri.